Mhashamu na mpendwa sana Baba Askofu Mkuu wetu, wapendwa taifa lote la Mungu, tukitambua kuwepo kwa viongozi wetu mbalimbali. Tumesikia sasa masomo. Sisi tulipokuwa watoto, hasa vijana miaka 17, 18 hata 16, neno la wito lilianza kuzungumzwa huko na huko. Na wakati ule tulifikiri kwamba wito maana yake maisha ya wakfu, wito maana yake ni kuwa padre, ni kuwa mtawa. Hata hivyo, baada ya kukua, kuishi maisha mbalimbali katika Ukristo wetu katika nyanja mbalimbali, tunatambua kwamba wito si maisha ya wakfu peke yake. Kila mbatizwa anapokea wito wa kuwa Kristo mwingine popote pale anapokuwa. Na kwa sababu hiyo, kila mmoja wetu kila siku popote alipo anakabiliwa na changamoto ya kusema ndio au hapana kwa wito ambao Mwenyezi Mungu anamwitia kila siku. Wito ni kitu cha kudumu, ni kitu ambacho inatupasa kukiambia ndio au Yesu. Na kwa moyo wao wa kujitoa waliweza kusema ndio na kuja huku kwetu. Changamoto mbalimbali za kuwa wageni, changamoto za hali ya hewa, changamoto za wanyama wakali, wadudu hatari ambao hawakuwazoea, magonjwa, lakini pia kukosekana kwa usalama wa aina mbalimbali haukuwakatisha tamaa. Imani yao, upendo kwa Mungu na ile kuamini kwamba wako pamoja na Mwenyezi Mungu hakuliwaimarisha na wakuangalia nyuma. Katika somo la kwanza, yule mtumishi wa Bwana kadiri ya kitabu cha Nabii Isaya, Mwenyezi Mungu anamteua, anamshika mkono, anamuongoza. Maana nini? Yule anayepokea wito, yule aliyeko tayari kusema ndio kwa wito wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, hayuko peke yake, hatakuwa peke yake. Mwenyezi Mungu anamshika mkono, anamlinda, anamuongoza. Wale walipokuja wakiongozwa na imani yao thabiti, basi walijitoa bila kujibakiza kwa ajili ya kuwahudumia wengine, na hakika hawakufikiri wala kudhani kama wangerudi nyumbani tena. Wakati ule wa Benediktini tulikuwa tunavaa mikanda miekundu, siku hizi tunavaa meusi. Ukiangalia wa Benediktini, wakina baba walioko kati yenu, mishipi mieusi tunavaa siku hizi, lakini zamani zile ilikuwa ni miekundu kama ya mababa askofu. Ili kuashiria nini? Kuashiria kwamba sisi ni mashahidi, sisi tunaenda kumshuhudia Yesu na tuko tayari kumwaga damu kwa ajili ya Yesu huyo. Hivi walipotoka makwao hawakujibakiza, walitoka kabisa kwenda hata kuwa tayari kufa. Sister Martha Wanzig ambaye mmesikia habari zake mwanzoni mwa misa, huyu alikuwa ni wa Tutzing, lakini shirika la Tutzing lilikuwa halijaanza rasmi wakati ule, lakini walau ni kati wale masista wa kwanza ambao siku hizi tunawajua kama masista wa Tutzing. Baadhi yao wapo hapa kwetu siku hii ya leo. Sister Martha alimwandikia sister rafiki yake anaitwa Katarina kule Ujerumani. Ninanukuu barua yake, anasema hivi: bado nakumbuka siku ile tulipoagana. Napenda kukuambia kwa mara nyingine tena, kwa heri ya kuonana. Katika maisha haya hakika hatutaonana tena, basi kwa heri hata tutakapoonana mbinguni. Sister Martha anamwandikia mwenzake kwamba hatutaonana tena duniani hapa, Nimekuja huku na huku Ulaya sitarudi tena. Hakujibakiza, yani alihama. Labda ulikuwa ni unabii, kwa sababu miezi michache baadaye aliuawa kama tunavyojua. Bila shaka hakujua kwamba angeuawa kifo kama kile, lakini walau alikuwa anajua kwamba hatarudi Ulaya tena. Wapendwa, nataka kusisitiza kwa namna pekee dhana hii ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Siku hizi ni nani? Ni nani anayejitoa? Ni nani? Ni watu wangapi wako tayari kuwepo kwa ajili ya watu wengine? Kila mmoja wetu siku hizi, kwa namna moja au nyingine, kwa njia ndogo, njia kubwa, anapenda kuvutia kwake, kujisifia yeye, kujinyanyua yeye, kujitumikia yeye, yeye afanikiwe, yeye adumu, yeye ndio aonekane ndio yeye. Na katika kufanya hivyo, kile kishawishi cha kuwakanyaga wenzetu, kuwapiga vipepsi, kuwasukuma na kuhakikisha kwamba sisi tu ndio tunaweza kusonga mbele. Ule moyo wa kumtanguliza mwingine, moyo wa kumwachia mwingine nafasi, pengine siku hizi inaweza kuwa ni kitu cha kigeni kati yetu. Hivi masomo haya leo, tukianza na ile somo la kwanza kama nilivyosema mwanzoni, mtumishi wa Bwana yule hayupo kwa ajili yake yeye mwenyewe. Anachaguliwa, anatiwa mafuta, anatumwa kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yake yeye mwenyewe. Na hali hii ya kujitoa au kuwepo kwa ajili ya wengine ndicho kitu kile kile ambacho tunakiona katika Yesu kadiri alivyoandika Paulo kwa Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa kwanza hata kutaka kwenda mpaka wa 12, 11, 12. Tumesoma sehemu yake tu leo. Kristo huyu hajioni kama alikuja kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yeye hakuja watoto, hakuna WAWATA, hakuna VIWAWA, hakuna wanaume wa Katoliki, hakuna, hakuna, hakuna. Na unajiona kama maisha hayaendi. Na ndivyo nilivyojisikia. Na baadaye hasa baridi ilivyoanza, mimi hakika nilikata shauri la kurudi nyumbani. Nilikata shauri la kurudi nyumbani na nilimwandikia abate wangu wakati ule, mimi nimeshindwa, narudi. Abate wangu alinikumbusha maisha wa misionari wa Pugu na alinikumbusha maisha wa misionari mbalimbali waliokufa na kuzikwa huko Ndanda, huko Lukuledi, huko Msimbazi Center na sehemu zingine. Na aliniambia haikuwa rahisi kwao, usije ukafikiri kwamba itakuwa rahisi kwao. Na kwa maneno yale kwa kweli yaliniimarisha na niliweza kupambana, na baada ya mwaka niliweza kuzoea maisha hivi na kazi zilienda vizuri tena. Tunapokutana na changamoto siku hizi, ndugu zangu, nani yuko tayari kusimama imara? Nani yuko tayari kuumia? Nani yuko tayari kusema nataka kusonga mbele licha ya changamoto hii ambayo nakutana nayo? Wapendwa, safari ya mwito wowote ni safari ndefu, na ni imani yetu kwamba safari tuliyoianza iwe ya maisha ya wakfu au maisha ya nyumbani, maisha yoyote, tunaamini kwamba maisha yataenda vizuri, lakini tunajua pia kwamba mambo yasiyotegemewa yanaweza yakatokea, mambo mabaya, mambo ya kutuumiza, mambo ya kutukwamisha popote, nyumbani, katika mahusiano yetu kama wazazi, kama ndugu, lakini pia katika jumuiya zetu za kitawa, katika majimbo yetu, tunajua mambo ambayo hatutegemei au hatutaki yatokee yanatokea, pengine hata ni makwazo. Sasa tunakumbushwa kwamba katika hali yoyote ile, Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, Mwenyezi Mungu hatuachi, Mwenyezi Mungu hatusahau. Somo la kwanza tena, tunaitwa kutiwa mafuta na kushikwa mkono. Mwenyezi Mungu anakushika mkono hata unapoingia katika majaribu mbalimbali, majaribu hata mabaya. Ni Mawasiliano na watu mbalimbali, hasa ndugu zetu Wakristo wetu ambao walianza maisha ya ndoa vizuri kwa furaha kubwa, kwa matamanio makubwa, kwa matumaini makubwa, na ilikuwa hivyo kweli. Lakini najua wengine ambapo mtoto wa kwanza amekuwa ni kilema. Ninajua wengine ambao mtoto wa kwanza amezaliwa amekufa. Ninajua wengine ambao baada ya miaka 2 wameanza kusambaratika. Ninajua wengine baada ya miaka 6 hawawezi kukaa pamoja tena. Na katika maisha yetu ya wakfu hivyo hivyo, tuna ndugu zetu ambao wameanza vizuri kabisa katika novisiati, pengine wamefunga nadhiri, pengine wamekuwa mapadre pia, lakini pole pole kitu fulani kinatokea, hata mambo mabaya yanatokea. Lakini tukumbuke katika haya yote, je, turudi nyuma? Katika haya yote tusonge, tukate tamaa? Katika haya yote tuseme Mungu ameniacha, Mungu amenisahau, Mungu hanipendi, Mungu hanitaki. Ninakushika mkono, nipo kwa ajili yako, nikuokoe. Mwenyezi Mungu anatuambia. Sasa ile tarehe 13 ya Januari ilikuwa siku ya Dominika, wale askari wa Bushiri walivyoingia hapa na kuwapiga risasi wale wamisionari wetu. Bila shaka wale wamisionari siku hiyo walitegemea kuwa na siku ya kawaida, pamoja na vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea mzima wakati ule, walifikiri siku ile ingekuwa ya kawaida, lakini walishambuliwa ghafla, kitu ambacho hakikutegemewa kinatokea na wanauawa. Brother Benedict Letberg, Brother Petrus Mich na Sister Martha Vanzi, hawa wanauawa. Sasa wanauawa na misioni yao inachomwa moto na wanarudi Ulaya. Na ukiangalia kwa nje ni kama vile matumaini yamekwisha, hakuna kitakachoendelea tena. Imani ambayo walitegemea kuipanda hapa ndio mwisho. Changamoto imetokea, tatizo limetokea, ni kama wamekwama, wanarudi makwao. Je, walibaki makwao? Je, walibaki makwao? Hata pamoja na kwamba waliuawa hapa. Je, walibaki makwao? Hawakubaki makwao. Baada ya muda walirudi tena. Walirudi tena. Miaka michache mwanzoni mwa 1900 pale kanisa kuu la Mtakatifu Joseph linajengwa na Ukristo hapa Dar es Salaam ulianza tena kwa nguvu kubwa kabisa, na baadaye kama tunavyojua walienda kusini, na tazama tupo Ndanda ipo, Peramiho ipo, Hanga ipo, Mvimwa ipo, na kutoka kule tumeenda mpaka Zambia, na siku hizi tumekwenda mpaka Msumbiji. Kwa nini? Kwa sababu ule moto ule waliouwasha na ile damu ile iliyomwagika haikuleta hali ya kukata tamaa, ilichochea. Kwa sababu wamisionari waliamini, wazee wetu waliamini kwamba changamoto ni fursa, shida ni fursa, mipasuko hata vifo inaweza ikawa ni fursa. Wapendwa, tukumbuke changamoto zetu za nyumbani. Wamisionari wenzangu, tukumbuke changamoto zetu katika mazingira yetu ya utume. Tukumbuke yale matatizo, yale mambo ambayo tunaona kwamba vile yanatukwamisha. Pengine sio tatizo, pengine ni fursa tu, inategemea unavyoiangalia. Kama wale wanaosema ukiangalia glasi yenye maji nusu, mtu anaweza akasema ama imejaa nusu ama iko tupu nusu, inategemea unaiangalia namna gani. Kama kuna shida nyumbani, kama kuna shida shirikani, kama kuna shida katika familia, kama kuna shida kazini, kama kuna shida sisi viongozi, pengine ni fursa kwetu. Tusione kama ni kukwama, tusione kwamba ni mwisho wa taarifa habari, tuone kwamba kazi ipo, kazi inaendelea, kazi pengine ndiyo inaanza, ni fursa. Ndugu zangu, umisionari huu na shida zake zilivyotokea basi zimewapa changamoto wa Kristo, lakini pia hata wa Benediktini wenyewe. Hivi Karibuni miaka michache ya nyuma, Abasia Ndanda ilianzisha misioni mpya huko Msumbiji, jimbo la Cabo Delgado, ambalo ninyi mnavyosikia siku hizi kuna matatizo mengi ya usalama, watu wanauawa na jingi wakifyekwa vichwa vyao na mambo mabaya mengi. Na tulipofungua nyumba yetu mwaka 2019 tulifungua rasmi, ingawa misionari waliwepo miaka 4 kabla yake. Tuliona future kubwa, tumeweka msalaba mkubwa, tumejenga nyumba kubwa, tumefungua shamba, tumechimba visima vikubwa, tumeleta umeme, tumeanza kuchimba msingi, tunataka kujenga hospitali kubwa. Lakini hivi hivi mchana siku moja tu wamekuja watu, risasi, mabomu, wamisionari wetu kukimbia, tumekaa porini sijui siku ngapi, mpaka kuja kutokea Tanzania siku ya ngapi sijui. Walivyofika, wamefika salama, tumewauliza itakuwaje, mtakuwa tayari kurudi? Wakasema baba, tutarudi. We will go back. Walisema tuko tayari kurudi. Vijana wadogo miaka 26, miaka 27, miaka 30, tuko tayari baba kurudi. Mpaka sasa kwa bahati mbaya hatujaweza kurudi, lakini ndugu wako standby, wameendelea kujifunza lugha, wameendelea kufanya masomo mengine, wako tayari kurudi. Kwa nini nasema hivi ndugu zangu? Nataka kusema kwamba shida inapotokea, changamoto inapotokea katika wito, katika utume, popote tulipo, katika familia zetu, ni fursa tusikate tamaa, tukijua kwamba Mwenyezi Mungu hatuachi, Mwenyezi Mungu anatushika mkono. Ndugu zangu, Yesu katika Injili anasema neno kubwa. Mimi sikuja kutumikia, maisha yangu sio ya kutumikiwa. Maisha yangu ni kutumikia, kutoa uhai wangu kwa ajili ya wengine. Na hawa ndugu zetu wa misionari walivyokuja hapa, hakika hawakuja hapa kwa ajili yao wenyewe. Hawakuja hapa kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Walikuja hapa kutumikia. Hatuna nafasi sasa kuanza kuzungumzia kazi zao walizofanya zote, lakini hakika walikuja hapa kutumikia. Walikuja hapa kwa sababu walikuwa wanataka kumshuhudia Yesu, kumuiga Yesu ambaye ni mtumishi nambari moja. Na kama vile Yesu alivyokuwa tayari kutoa uhai wake kama tulisikia katika Injili, wao walijua hivyo hivyo, wangekuwa tayari kutoa uhai wao, na kweli walifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo nakumbusha ile barua yake Sister Martha tena, anayemwambia mwenzake kuonana ni mbinguni. Kuonana ni mbinguni. Roho hiyo ya kujitoa, roho hiyo ya kujitolea, roho hiyo ya kujiachia kwa ajili ya wengine, roho ya kutumikia ndiyo roho ambayo tunakumbushwa siku hii ya leo, kwa sababu huu ndio wito wetu mama. Tuliumbwa kwa ajili ya mwingine, tuliumbwa ili kutumikia, na ndio maana tunaenda utawani, na ndio maana tunakuwa mapadre, ndio maana wengine ni maaskofu, ndio maana wengine ni viongozi katika maeneo mbalimbali. Ni watumishi kumtazama Yesu na kufanya kama alivyofanya yeye, kuosha miguu ya wengine. Wapendwa, basi tutakaporudi nyumbani siku ya leo, tunapomkumbuka Brother Benedict, Petrus na Sister Martha, tukumbuke ile hali yao ya kujitoa, na mimi katika nafasi yangu kama mama, kama baba, kama kaka, kama dada, kama padre, kama sister, kama baba askofu, kama abate, kama priori, nijikumbushe, nikumbushe wito wangu huu wa kutumikia, kumtazama Yesu huyu ambaye anasema kwamba sikuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa uhai wangu kwa ajili ya wengine. Neno hili liniongoze siku hii ya leo, neno hili nilichukue hapa siku ya leo, neno hili nilipeleke nyumbani siku hii ya leo. Laiti kila mmoja wetu angeshuka, laiti kila mmoja wetu angetambua kwamba yeye ni mtumishi na sio bwana, laiti kila mmoja angetamani zaidi kumtumikia mwenzake na sio kutumikiwa. Tension tulizo nazo hizo, magomvi hayo, kujikuza kuza huko, Kungekwisha. Hasa sisi tunaishi pamoja zaidi, baba mama, baba mama na watoto, masista wetu katika tawa zetu, mabradha wetu katika tawa zetu, na katika parokia zetu pale tunapoishi wawili watatu. Laiti kila mmoja wetu angeonyesha ile roho kwamba ndugu, niko hapa kwa ajili ya kukusapoti wewe, unanisapoti mimi ninakusapoti. Laiti roho hii ingekuwepo, baba niko hapa kumsapoti mke wangu, mke wangu yuko hapa kunisapoti. Laiti tungetambua hilo, mambo mengi maisha yetu yangeweza yakawa mazuri zaidi. Nikumbushwe basi, tunamaliza sasa. Nikumbushwe basi kwamba sijaumbwa kwa ajili yangu tu. Nikumbuke kwamba kama alivyoandika Nabii Isaya kwamba hata mimi kupitia ubatizo wangu ninapokea wito na kwa kuwa mwanga kwa wengine, kuwa chemchemi ya furaha, kuwa uwepo kwa ajili ya kuwapa wengine uhuru. Naam, nipo ili kuleta tumaini kwa wale ambao wamekata tamaa. Kwa kifupi, nipo kwa ajili ya mwingine na ninatumwa kwa ajili ya mwingine. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kujitoa. Ni maisha ya kujitoa katika kila jambo. Na hili hasa siku ya leo nisilisahau. Tumsifu Yesu.